Ng'ang'ana, mtu akitafuta ile vifaranga vyake anaanza kumdona, anaanza kupigana naye. Yesu yuko na nguvu zaidi wa ile kuku. Wapendwa, tunaweza kaa makanisani miaka nenda rudi, tunaweza kaa tukasikia neno mpaka ikawa ni mazoea, lakini hauja repent, haujaamua ya kwamba mimi nanipata kufanya nini. Unapoamua katika moyo wako, Yesu anakusongesha hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. There's a time. There's a time. Mambo yamekuwa magumu. Mama yangu wakati nimezaliwa, wapendwa, mimi nilizaliwa kijana wa pili, na mama yangu mtoto wa pili akawa ni wa kisichana, watatu akawa ni wa kisichana, wanne akawa ni wa kisichana. Sasa ikawa mama yangu akipata mimba, mimba inatoka. Ikawa mama yangu anateseka usiku na mchana, mpaka ilifanya wakati mmoja singeweza kusoma, maana ile huzuni ambayo nilikuwa nayo na ile fikra, vile unavyojua mama yule anajua mama yule anaelewa uzuri wa mama, nikaanza kuhuzunika kwa Mungu. Nilipochukua hatua kwenda kuomba, kufunga na kuomba siku 3, nikaambia Mungu, ni kwa nini mimi nakuomba? Ni kwa nini uliniponya magonjwa na haya magonjwa kwa nini nimekatalia mama yangu? Ni kwa nini huwezi mbadilisha? Mungu akamponya, Mungu akamuinua. Leo hii mama yangu yuko hai. Wapendwa, nataka kukwambia uangalie Mungu, usiangalie wanadamu kukupigania. Watoto wa Israeli walipofika baharini, wakaona leo tumefika mwisho, maisha yetu inaisha. Kama wametufuata na mafarasi ya moto, kama wametufuata na mapanga na marungu, leo sisi tumeisha. Mungu akamwambia Musa, niangalie mimi, niangalie mimi. Hao maadui unawaona, hautaona tena. Hao maadui wataanguka, wacha tu ukua, hautaona tena. Haleluya. Hiyo magonjwa ambayo inakushtua, ati mimi nimekaa katika magonjwa ya tumbo, ati ikifika mahali sasa nini? What do you mean? Haujajua Mungu ambao tunamuomba. Haujajua. Ukijua, Ana wakati alitaka mtoto, alilewa Mungu, akamwambia Mungu, I'm here. Mpaka ile akamwambia wewe, saa zingine unakunywa kabla ibada. Wewe unalewa mvinyo unakuja kanisani. Aliona uchungu, sina mtoto miaka zinaenda. Leo saa zingine ambie Mungu, kama huwezi niondolea hii today, mimi sitakubaliana na wewe. Nataka Mungu kweli, kama ni wewe, haya magonjwa, haya magonjwa, hii shida, hii shida, hii mateso, hii mateso lazima ibadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu kuna vitu vitatu. Kwa Mungu kuna vitu vitatu. Kitu cha kwanza nimesikia, cha pili huwa tunangojea, cha tatu tunapeana. Sasa haijalishi inapeana kwa muda gani. Na wewe lazima ujue kwa Mungu nimeambiwa ngoja, nimeambiwa nitapewa, ama nimeambiwa pewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa nini watu wanaanguka wokovu? Watu wanaanguka wokovu kwa sababu wanataka vitu zao za haraka haraka. Mungu hakai hivyo. Mungu anataka anapokubariki na kitu, lazima hiyo kitu kiwe na ushuhuda na kiwe kitaleta utukufu kwake. Haleluya. Haleluya. Leo pendwa, kama imani tulio nayo, kama wokovu tulioupata, kanisa letu lingekuwa limesonga sasa. Hapa kungekuwa na watu wanakaa, kungekuwa tunafinyana. Kila mtu anaona ile uzuri ambao Mungu anatenda. Lakini leo imani inasonga kidogo, inasonga kidogo, lakini kesho imepotea. Mimi sitaenda hiyo kanisa kwa sababu wanaongea kwangu sana. Wacha, kwa sababu haujui Mungu unayemtumikia wewe. Kama utawacha kuimba kwa sababu watu hawajui sauti yako vile inakaa, wacha, kwa sababu haujajua Mungu ambao unamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utagoma kutoa sadaka kanisani ni kwa sababu watumishi hawakutembelei, wacha, ni kwa sababu haujajua Mungu unayemfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama utaondoka kukaa hapa mbele, maana hizi viti za mbele, hizi viti ni moto. Hapa huwa kuna moto. Sijui kuna moto gani, lakini najua kuna moto. Kama utakataa kukaa katika kiti cha mbele, ujifiche katika kiti cha nyuma, brother, sister, we have a problem. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunataka tuambie maadui zetu sisi tumeokoka. Haleluya. Wakikutafuta hawatakupata. Lakini wewe leo utaimba, imani imepanda, imani inasonga, imani inasonga. Kesho Ninaweza kuwa tu mgonjwa, hata wachungaji wasinipigie simu, wacha kupigiwa tu simu. Sasa ukija siku hiyo utakuja kanisani au kuji mahali pako, unakaa huko kiti huko nyuma, waanza kukubembeleza tena. Sasa dada, dada fulani, mbona umepotea sana? Na uko na lako la moyo, libebe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasta anaweza kosa kukuona mpendwa, lakini Mungu amekuona zaidi. Haleluya. Unaweza tarajia kwamba pasta amenitenga, lakini amekuombea sana na Mungu akakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amini nani? Mungu. Mwisho Mungu ameongea kitu ya kwamba wewe unakuja hapa, jiachilishe, jiwachilia kwa Mungu. Ninakuja kwa nyumba ya baba yangu, ninaenda kuketi mahali ambapo baba yangu ninaenda kuwasiliana na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Shida ni kwa nini? Watu hawajui maombi. Na siku moja naomba Mungu atusaidie tufundishane kuhusu maombi. Unajua kuna kupayuka. Hata siku moja Mungu akaambia watu, mnanipigia kelele. Kuna kelele mbele za Mungu. Wewe huku unaomba Mungu nisaidie, sijui Mungu nisamee, sijui shetani ashindwe, sijui nini. Sasa hii unachanganya maombi. Brother, my sister, Mungu ana mpangilio. Mungu anataka maombi ya mpangilio. Maombi ambayo ukikaa mahali unaisurrender to God, unaanza stanza 1. Maombi ni kama wimbo. You start stanza 1. Stanza 1 unamshukuru Mungu. Baba, nakushukuru, umenipa uzima, umetuangusha tukiwa salama. Baba, nimeona ukuu wako, yale umetenda Bwana, hakuna mwingine, ni wewe tu, tukuzwe. Wengi wameenda, lakini umenipa uhai. Asante Bwana kwa kunipa nafasi hii. Stanza 2 unarudi sasa, unaambia Mungu, mimi najishusha, wewe uinuliwe.